Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali na siku zote huwa nakuletea uzuri wa vitu ambavyo nakuhadithia. Sasa inawezekana kila siku tunapiga story na kuambia kuhusiana na uzuri wa saluni za J&R Mtita Unisex Saloon, na siku zote huwa na mention tunakwambia fika pale Temeke Sudani, kona kwenda Tandika, unasikia, lakini hujawahi kuona labda location vile ambavyo ilivyo. Sasa leo tuko saluni hapa Temeke Sudan, kona ya kwenda Tandika, kwenye kona tu utaona saluni ya J&R Mtita Unisex Saloon, na niko hapa kwa ajili ya kuonyesha mazingira, ubora wa huduma ambazo zinatolewa hapa, na hii ni kila siku ya Jumatatu na siku zote katika wiki. Leo si Jumatatu, basi mpaka ukija Jumapili huduma zinapatikana kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Kama uko mitaa hii hapa ya Temeke, basi hapa ndio sehemu sahihi kwa ajili yako. Mbali na hapa, basi huduma nyingine unaweza kuzipata pale Buguruni, Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale, lakini pia Shangwe kwa Kigamboni pale, saluni mpya kabisa ambayo ina ubora na nzuri kabisa inapatikana pale Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Sasa leo tuko hapa tutapiga story na wafanyakazi ambao wanapatikana hapo, tena vile ambavyo wao wanatoa huduma zao kila siku zenye ubora hapa. Na kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana hapa kama scrub, facial, manicure, pedicure, black, kunyoa kwa bei nafuu tu. Usiogope muonekano ambao unauona hapa, sio? Inawezekana kuna mtu anaona muonekano anasema hapa inawezekana bei zikawa za juu sana. Hapana, kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania, na huduma nyingine zote zinapatikana hapa kama zile ambazo nimekuambia, lakini pia wanapamba maharusi na wale ambao wanapenda mionekano kidogo ya tofauti kwa scrub nini, facial, pedicure pia zinapatikana hapa. So fuatana nami ili uweze kufahamu ubora na huduma za hapa ambazo zinatolewa, bila kusahau kwenye Instagram pale unapata kupitia kama @officialjnrmtita, official jrmtita _unisex, inakuwa vyema sana. Sasa njoo huku nikuonyeshe vile ambavyo huwa tunapiga story na washikaji zetu wakarimu kabisa, vinyozi ambao wanapatikana hapa, sio? Niko na mshikaji wangu huyu, ukifika hapa anaweza kufanyia huduma safi kabisa, ambapo ukifika hapa bwana, ukiuliza bwana Dula, mimi namhitaji bwana Dula nifanyie huduma safi, cutting za kibabe kama hivi, lakini pia yeye mwenyewe unavyoona muonekano wake na cutting moja hivi hatari sana. Kwanza mzee baba, mambo vipi?
Mambo fresh niambie.
Safi. Hiyo style ya nywele kichwani naona una style moja hivi ya Kinyamwezi tunazionaga kwenye movie tu za Amerika. Hiyo style inaitwaje?
Hii inaitwa ngazi tatu.
Start. Kuna mwamba mmoja shehe kuniambia kuna style inaitwa pushback.
Ya, inajulikana na naifahamu.
Okay, hiyo ndio inakuwa vipi hiyo?
Pushback unakata hapa, unakata hapa, nyuma unaacha.
Noma sana. Ulikuwa unajua hiyo kuna style inaitwa pushback. Sasa fika hapo unaweza kunyolewa.
Wakija hapa zote unazipata.
Zote nazipata, sio? Basi haina noma mzee baba. Mimi na yeye bwana watu kutana mwa tushazoea zile story zetu bwana. Najua watu tunapiga story za kisoka nini. Na najua wewe bwana ni shabiki wa Yanga, Yanga da Young Africa siku zote.
Au wananchi.
Umekuwa na confidence kubwa sana. Tunajua wewe ungekuwa hujafika kule kwenye kombe la shirikisho, haujavuka hatua ya makundi, confidence usingekuwa nayo. Unakuwaga mpole siku zote bwana Dula.
Ni kweli unachoongea ni sahihi. Ningeumizwa na watani. Hapo kwenyewe tu waliongea sana, hatima yake tumeenda kupindua greda, sio kapeti. Lile greda tumelitoa chini ya bahari, tumelileta juu.
Sasa
Ndio ilitokea kule Uarabuni.
noma sana, lakini bwana umeona juzi bwana wamelipa zile goli 4. Wewe si ulimpiga goli 4, ulimpiga Singida. Watu juzi wamezilipa zile dhidi ya Ruvu Shooting na wapiga 4 afu akatisha zaidi sasa John Bocco. Mayele aligonga 3.
Mayele kagonga tatu.
John Bocco naye amepiga ngapi?
Kapiga tatu.
Kwa uwezo unafanana.
Uwezo wa ufanani, unacheza na nani? Unacheza na timu ipo chini. Sasa Ruvu kwa kweli wamepotea mwaka huu.
Ruvu wamepotea.
Wamepotea sana sana sana. Yaani wao na EF wana kiwango bora kuliko wao.
Sasa kweli
Sana, japo wote wapo chini. Si unaona mpira wacheza EF na Simba? Wacheza mpira mkubwa. Simba kapata moja la kubahatisha. Juzi wale wamepigwa goli 4. Sasa nani hapo utamwona bora? Sasa tumecheza na Singida, Singida hapo bora, hapo nafasi ya 5. Yule kacheza na mtu wa nafasi ya 14 sijui.
Ya mwisho kabisa. Sasa utasema timu bora hiyo?
Haya bwana, hayo maneno bwana Dula. Leo bwana, wekundu wa Msimbazi kupitia magazeti tunaona imeandika story nyingi bwana, wanashusha pale kocha Mreno nini anakuja kuongeza nguvu, lakini pia wamejipanga kwenye dirisha la usajili ambao linaanza Disemba, pataka shushe vifaa ma striker kutosha sana. Na mashabiki wa Yanga mpaka sasa hivi tunajua kitu kikubwa ambacho mnategemea na pia kitu kikubwa ambacho mnajivunia ni zile unbeaten. Simba wanataka kaenda kazivuruge hizo mipango, tayari umeshaanza kuiweka sawa. Naona kocha ambaye anakuja kidogo itakuwa Simba na mipango, kwa sababu Mgunda ambaye ametoa draw na Simba anaenda kwa kocha msaidizi. Nadhani ambaye Mreno anakuja itakuwaje balaa lake?
Vituko. Kwa sababu mzungu kaondoka. Huyu anakuja Mreno, sasa hatuelewi nani ni bora kwa sababu wamesema kocha wao bora ni Mgunda. Kwa hivyo Mgunda anakuwa nani sasa?
Anakuwa kocha msaidizi
Kwa hiyo unatoka katika urais unakuwa waziri mkuu.
ukiwa na maana gani?
Sasa Mgunda si pale ndo yeye kocha mkuu. Kwa hivyo ashushwe chini. Ungekubali
Mgunda si kocha wa muda, ilishatangazwa kwenye hilo.
kocha?
Kocha wa muda, yani timu iko katika wakati fulani wa mpito baada ya kuondoka Zoran Maki.
Kwa hiyo pale kashikilia tu kama kifungo, si ndio?
Kwamba bado unampa credit Mgunda kwa sababu Mgunda ametoka Coastal Union ikiwa kama kocha mkuu. Wewe unadhani kwa Simba hawezi kuwa msaidizi?
Atajishushia hadhi yake.
Kwa hiyo bado
Tafute timu awe tena kocha mkuu, kwa sababu tushazoea kuwa kocha mkuu. Unakuja tena kwa kocha msaidizi, atafute timu nyingine.
wewe ushauri wako kwa Mgunda, atafute timu nyingine, sio Simba.
Akatafute timu nyingine. Zipo timu nyingi hazina makocha hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam. Zipo.
Ukiondoa Simba, Mgunda timu gani ambayo unaona akipewa inaweza ikafanya vizuri?
Aende hata Ruvu.
Kwa hiyo unamaanisha Mgunda aende Ruvu,
Inabidi aende Ruvu.
Simba pamfai?
Simba pamfai. Kwa kocha msaidizi wataleta mbambamba kama ya Matola na alondoka nani Zoran Maki. Mbambamba itatokea, lazima itatokea mbambamba.
Kwa nini unasema hivyo?
Si tulikiona hapa Matola na Zoran Maki, kaondoka Zoran Maki, kabaki Matola. Matola leo kaenda kusoma. Anaenda kusoma nini sasa? Mtu mzima kumsomesha kazi.
Bwana, huyo mwanetu anaitwa Dula, kama hivyo ulivyomsikia, aishiwagi na maneno. Yaani hapo ndo ameongea kwa upole sana. Sio? Moja kati ya washikaji ambao wanapatikana hapa J&R Mtita Unisex Saloon. So hapa unaweza ukaja pia mkapiga story nini ukafurahi, au sio? Lakini pia tunafahamu ni msimu wa World Cup, sio? Uswahilini huko washatengeneza jina, wanaita wenyewe siku hizi World Cup, sio? Unaweza ukafika hapa wakati unanyolewa pia ukaweza kutazama mechi ambazo zinaendelea kwenye fainali za kombe la dunia kule Qatar, na tumeona mchezo wa jana wenyeji wakiwa tayari wamelala kwa goli 2 na washikaji wamefanya ukatili sana, goli 2 wamewapiga mapema sana. Hiyo mechi mimi nilitazama hapa hapa. So mechi zote unaweza ukaja hapa kunyoa, lakini pia zisikupite, au sio bwana Dula?
Ni kweli unaona kila kitu. Kata jana amefungwa mpira, uwezo wao mdogo. Hata Tanzania tunawafunga tena nyingi sana.
Uwezo wao mdogo sana. Du.
Yeah, uwezo wao mdogo sana Qatar. Sana. Yaani wale kama wanakutana na Yanga kakoswa 8. Hao Qatar.
Anapakulia mashavu timu yake, anasema kwamba anakutana na Yanga goli nyingi sana. Hayo ni maneno ya bwana Dula. Mimi kubwa niko nakwambia tu kwamba ukifika hapa basi hakuna kitu ambacho kitakupita. Unaweza kutazama michezo yote ya kombe la dunia, na hii sio hapa tu, katika saluni zetu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. Naweza nikamention hapa niko pande za Temeke Sudani, kona kwenda Tandika, tukikunja tu hapa utaona saluni ya J&R Mtita Unisex Saloon. Nyingine inapatikana Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Kuna ambayo inapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, kuna saluni ambayo inapatikana pale Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Shangwe, sio? So tembelea kwenye page ya Instagram pale kama @official JNR Mtita underscore unisex. Mimi naitwa Babu Ali. Kwenye Instagram tunapatikana kama @JNR Mtita, @JRMtita TV, lakini pia tuna account mpya ya Instagram kama JRMtita TV TZ. Nyuma ya kamera yuko director Tony Mark, kila kitu kinakuwa under control. Mfuate kwenye Instagram kama @director_Tony Mark, inakuwa ni unyama sana.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.